Ulituambia kwamba Sajenti ndo mtu mwenye nidhamu na juzi aliandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ameachana na One Man Gang, nazungumzia na crew nzima ya Chino. Na tukiangalia crew ya Chino ndo crew ambayo ilimtoa Sajenti kutoka kwenye ile depression ya watu waliokuwa wakimwandama mpaka sasa hivi alipo. Alikuja na tracks ambazo zilifanya vizuri sana, wakamweka sawa, akamfanyisha media tour. Unahisi ni nini ambacho kimeendelea pale? Na wewe ulituambia before kwamba Sajenti ni moja kati ya vijana ambao wana nidhamu sana.
Kwanza hapo mimi cha kusema, kwanza nipe congratulations Chino kwa ule wakati ambao alimsaidia. Mimi mwenyewe nilipenda, umeona, kwa sababu ilikuwa kwenye wakati mgumu, lakini pia niwape pongezi wa Tanzania na mashabiki kwa ujumla kwa kukubali kumpokea kwa ule wakati, unanielewa, na kumsamehe na maisha mengine akaendelea. Ni kitu kizuri ambacho nilikipenda. So far tukija kwenye hili tatizo sasa lililopo, mimi naomba niseme kitu kimoja. Form 7 au Wamoto Music kuachana kufanya kazi na labda Badloso, au Wamoto Music kuacha kufanya kazi na Kandolo, au Form 7 kuacha kufanya kazi na Badloso sio tatizo. Tatizo ni kwamba wanaachana vipi kufanya kazi, unanielewa? Naomba nikupe ufafanuzi. Ikitokea leo Form 7 au Wamoto Music wamemaliza mkataba wao UBT, unanielewa? Wanatangaza sasa bwana, nao hatufanyi kazi na manager Kandolo, hatufanyi kazi na Badloso. In good way mkataba wao umeisha labda, au sio? Hiyo inakuwa ni fresh, au Form 7 kamaliza mkataba wake inakuwa fresh. Issue ni kwamba inapokuwa labda mtu anatoka katika mazingira ambayo sio mazuri, hiyo ndo shida. Kwa hiyo Sergeant kusema kwamba sifanyi kazi na One Man Gang, hapo bado hakuna tatizo. Tatizo ni sababu gani amfanye kazi, ndio ambao watu wanatakiwa kuisubiri ili wajue, waone kama ni tatizo au sio tatizo, kwa sababu inawezekana labda amemaliza mkataba.
The complaint imekuja baada ya Chino kuandika kwamba aliandika ujumbe mrefu na kusema is like kumlaumu Sajenti kwamba mdogo wangu nimekufanyia vingi, japokuwa hajamtaja jina. Mwishoni pale akasema kwamba ni bora mbuzi utakunywa mchuzi kuliko nini? Kuliko binadamu.
Binadamu ana mauzi.
Yes, binadamu ana mauzi. So ikaleta complaint nyingi sana. Yes.
Okay. Sasa hiyo maana yake ilivyoandikwa imeashiria kwamba kama hakuna amani au kuna tatizo, umenielewa? So mimi siwezi kuwa msemaji mkubwa kwa sababu si muhusika au si mshirika kati ya hao wawili katika utendaji wao wa kazi, kwa maana sipo kwenye makubaliano yao, sijui taratibu zao, lakini mimi na wao tuna connect as a family. Sergeant familia yangu, Chino familia yangu. Kwa hiyo hapo kuna suluhisho ambalo au utatuzi ambao utapatikana wa hilo tatizo ambalo Watanzania wanahitaji kujua chanzo chake au nini, itapatikana kwa Chino au Sergeant wao wenyewe, kwa sababu ndo wanajua kila kitu. Ila mimi kama mimi, ukiniambia labda tathmini yangu, mimi napenda tu kuona watu wanaishi vizuri na maisha ndo ambayo mimi nayapenda, kwa sababu hata mimi nikimsaidia mtu au mimi mwenyewe nikisaidiwa, mfano mimi hapa nimesaidiwa na meneja Kandolo kwa meneja hapa nilipofika, au sio? I'm proud kusaidiwa na Kandolo na nadiriki kuisema hiyo hadharani kipindi hata mwenyewe yuko hai, ajifeel proud kuona da kuna mtu nilimsaidia, anashukuru kwa nafasi ambayo mimi nilifanyaje, nilimsaidia. Na mimi napenda hata hivyo nikimsaidia mtu yeye hivyo. Ikitokea hata leo mfano mimi nilikuwepo kwa Kandolo kama class nafanya na nimepewa kituo nafanya hadi leo nafanya naye kazi, lakini kwa najifunza vitu fulani, imefika stage kuna nafasi fulani nimefika, unanielewa? Nimerudi kwa Kandolo, namwambia Kandolo, hiyo Kandolo stage nilofika sasa hivi naona mzee naweza nikasimama mwenyewe nikatengeneza mazingira fulani fresh, kwa na wazo la kufungua kampuni yangu, kumiliki wasanii wangu, nijitegemee mwenyewe. Akanambia unahisi kwamba itamachua? Ya, akasema nenda fanya yeye. Kwa hiyo in good way mimi na Kandolo tunaongea, tunafanya kazi na nina kampuni yangu. Sio, unanielewa bwana? Kwa hiyo mwisho wa siku yani imekuwa kwenye njia nzuri. Kandolo leo akihojiwa kuhusiana na mimi hawezi kuongea vibaya, unanielewa? Na yeye anajifeel proud kwamba sasa hivi yeye ni meneja mkubwa, ni baba wa muziki huu, lakini sasa sababu umemtengeneza Badloso, Badloso naye amekuja amekuwa mtu ana wasanii, wasanii hawa kina Form 7 wakina KPizo wanamuita Kandolo babu sasa hivi.
Yes.
Sijui unanielewa? Lakini mazao yake yeah.
Lakini wewe umekaa na Sajenti, kuna comment nyingi sana za mashabiki kwamba dogo anadharau, dogo hana heshima, kashindwa kuwaheshimu kina Chino wakati wamemtoa mahala fulani.
Yeah.
Hem, zungumzie kidogo labda nidhamu yake ikoje?
Hiyo umeona hiyo nidhamu ya mtu mara nyingi wanasema inaweza kuchange kulingana na mazingira.
Umeelewa? Mara nyingi sisi watoto wa kimaskini watu wanasema pata hela tujue tabia yako, umeelewa bwana? Lakini pia mashabiki ndo mashabiki zetu wanaotulea kwenye maisha yetu ya muziki. Shabiki ana haki ya kufanya chochote, ana comment chochote anachojisikia yeye. Yaani shabiki anaweza akaona tu kichwa cha habari, hata sisikilize Badloso anaongea nini, aka comment tu, naye ukimuona tu malalamiko. Huyu kumbe wakati mwingine hata sijalalamika, nipo pale tu namsifia bwana yeye, mimi namsifia bwana mtu fulani, lakini mtu akiwa atakuwa malalamiko. Umeelewa? Anatia tu comment. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida, na wakati mwingine hatuwezi kuwachukia mashabiki zetu, ndo mashabiki zetu, tunawasikiliza wao wanachokipenda.
Kwa ujumla nidhamu yake labda unaionaje?
Mimi kwanza nimekaa naye mdogo Sergeant hajawahi kunionyesha nidhamu mbaya aina yoyote kiukweli, au sio? Hata nilipokuwa naye kwanza yeye alikuwa ni mtu wa cool, sio mtu wa kuongea ongea. Yani ukimuona kapoa zake katulia, kama form 7 unavyomwona anatulia zake. Muda mwingi ni labda kuimba kufanya nini hivyo, lakini kusema kuna nidhamu mbaya sasa kunionyesha kufanya nini, kwa muda huo mchache nilokaa naye hivyo vitu sijawahi kuviona. So far mimi siwezi kusema kwamba yule labda ana nidhamu nzuri 100% kwa sababu sijaishi naye, kukaa naye tulikuwa tunakutana tunaachana. Chino na Sergeant wameishi, sasa huwezi kujua vilivyopo ndani, siri ya mtungi haijuae kata. Tuwasikilizeni wenyewe. Yeah.
Labda unahisi inaweza ikawa ni kiki?
Inategemeana, lakini kama ikiwa ni kiki, kwa mtazamo wangu sioni kama itakuwa ina consistency. Yeah, kwa sababu mimi naamini Chino ni mtu ambaye anaaminika, umeelewa, na ana dhamira kubwa kusaidia wenzake. Sergeant ni msanii mzuri tu, yani hata bila kiki mambo yake anaweza akaenda. Yaani mimi sijaamini kwenye kiki na mimi siamini kwenye kiki.
Yes.
Kama watakuwa wamefanya kiki, kwa upande wangu mimi naona sidhani kama itakuwa ni nzuri.
Yes. Na unahisi kama ikiwa ni kiki itakuwa imemharibia kiupande gani Sergeant?
Yeah. So Sergeant kama ikiwa ni kiki naona itakuwa imeshusha sana, itakuwa imepoteza baadhi ya kitu kidogo kwa Chino, lakini sio kwenye watu, kwa mashabiki wao. Unajua mashabiki sometimes kuna namna wewe unavyojiweka ndo wao wanavyokuchukulia. Wao washamchukulia Chino ni mtu wa kazi, washamchukulia Sergeant ni mtu wa kazi. Wakijaliwa wakianza kuona drama ndio itakuja yale, bora mkalime, bora mkasage hata mahindi, uvivu wa kumwagilia hivi, utaziona hizo comment zote.
Yes. Kuna baadhi ya comments za mashabiki zinasema bora urudi kwa Badloso, vipi akirudi nyumbani utampokea?
Yeah. Bwana, yani mimi hapa mimi ni music executive, mtendaji, nafanya kazi na mtu yote, makubaliano, sababu mimi sina ugomvi nao.
Kwa unamkaribisha nyumbani.
Mtu yoyote, sio Sergeant. Mtu yoyote akija tunatengeneza makubaliano yetu, tunafanya kazi. Hata mfano hata DJ Tanzanite leo akija akisema bwana ni DJ, lakini akisema bwana manager nataka nifanye upande wa pili pia niwe msanii, tunatengeneza mikataba yetu ya kisanii. Tunaweka makubaliano, tunafanya kazi. Sisi ni watu wa kazi.
Yes.
Lazima tufanye kazi.
Ehe.
Hatuna kazi tuache kazi.
Yes. Kwa hiyo unahisi labda One Man Gang watakuwa wamemvuruga kinamna fulani Sergeant kutokana na ulivyotuambia kwamba yeye ana heshima. Yeah. Na kama kuna ugomvi ambao umetokea hapa ina maana kina Chino ndo wamemvuruga Sergeant.
Siwezi kusema hivyo kama mmemvuruga, kwa sababu hatujui what happened to them. Inawezekana pia ukasema Chino ndo kamvuruga Sergeant, akashangaa kumbe Sergeant ndo kamvuruga Chino. Nikakupa tu mfano mdogo labda. Unaweza kuta labda ilikuwa shida ya msanii kwenda kwa Chino, afu nyewe kumshashipalia kwamba Chino ndo miayusha, au shida ya Chino kwenda kwa msanii.
Yes.
Kwa hiyo mimi nadhani hapo usuluhisho wa hicho kitu chote wao wenyewe ndo wapo, yani tunasubiri.
Okay. Badloso wewe ni mlezi, ni msimamizi, manager in general. Nataka nikuunganishie interview za wasanii wawili. Nilisikia interview ya Ibra zaidi ya mara moja, lakini alikuwa akimzungumzia kwa ubaya Harmonize.
Yeah.
Sijaona interview ambayo amemzungumzia kwa uzuri sana Harmonize. Yes. Nikafanya interview na Ucho Man. Yes, Ucho Gang.
Chogani.
Ucho Gang ni moja kati, yes, ni moja kati ya watu wako karibu sana, ni kijana ambaye unamsupport.
Chogani. Yeah. Yeah.
Ucho akasema unajua Jojo, kuna manager anaweza akakumanage lakini behind wakakufanyia vitu vibaya. Akanitolea mfano mimi, kuna mtu alikuwa ananisupport lakini ananipa mpaka nguo zake za kufua, nguo za ndani zile nifue. So nataka kujua ni kweli nyie wa hata kama sio wewe, kuna baadhi labda ya mameneja wanakuwa wanawafanyia ubaya wasanii, that's why wasanii wakitoka wanakuwa wanafanya is like si ulinifanyia hivi basi ngoja nitakukomesha. So nataka ulizungumzie hili.
Da, kiukweli mimi kwa upande wangu, yani ninavyoishi, wanaoishi na mimi watakuwa mashahidi, wasanii nilionao mpaka waliotoka. Mimi ni mtu ambaye niko peace sana, yani sana, alafu na upendo na kingine na huruma, Umeelewa? Naishi vizuri. Mimi siwezi kumpa msanii nguo yangu anifulie. Nguo ya ndani nimpe.
Tuachane na nguo sasa, vitu labda ulikuwa na mieyusho mingi.
Hakuna cha mimi miausho yote. Kwanza mimi ni mtu ambaye niko smart kwenye hela. Unajua ogopa. Hela ndo zinatofautisha watu wengi. Lakini mimi ndo mtu ambaye niko smart. Yaani mmoja ya manager ambao kama wapo wengine siwajui, lakini mmoja ya manager ambao wako smart kwenye hela, mmoja wapo ni mimi. Yaani mimi naweza nikapata hela ya msanii hata milioni 70, milioni 30, umeona, milioni 10. Katika milioni 10 mimi naweza nikachukua 500,000, umeona, au nikachukua hata 600,000, 700,000, unanielewa? Nyingine wote nikamwacha msanii kwa sababu nina vitu vyangu vingine ambavyo vinaingiza hela. Ambao hiyo sio naongea kwenye sijawahi kufanya nini, yani naongea kwamba sijawahi kufanya show za hela hiyo. Wa moto anaenda nje juu anarudi sometime milioni 15, milioni 20. Unanielewa? Milioni 30. Nimetolea mfano. Kwenye milioni 30 naweza nikachukua 500,000, 600,000, 700,000. Umeelewa? Afu watu wakaacha wafanye maisha yao mengine anaendelea. Ambao kwa mameneja wengine kidogo inakuwa different. Lakini pia umeongelea kwenye swala la kunyanyasa, hizo ni tabia za mtu. Mtu akishakuwa na roho mbaya, hata asipokuwa meneja, hata awe muuza baa, hata awe anachoma chips, wewe kama una roho mbaya, una roho mbaya tu. Yeah, hivyo.
Yes, unazungumziaje kauli za Ibra baada ya kutoka kwa Harmonize? Amekuwa ni mtu ambaye anamzungumzia sana Harmonize kwenye interview zake na sio kwa uzuri sana, ni maneno fulani ambayo na kwa mieyusho. Labda wewe unamzungumziaje? Yuko sahihi kuzungumza vile? Huenda Harmonize alimfanyia ubaya ama ni vipi?
Kuna baadhi ya vitu unapoishi na watu, kuna baadhi ya vitu unaweza ukavipeleka public, kuna baadhi ya vitu havitaki kwenda public. Mfano mimi naweza nikagomba, naona ninavyoishi na msanii labda form 7. Tunaishi maisha ya biashara, afu kuna maisha personal. Kuna kuwa na siri labda za familia na nini. Ndio maana hata kwenye mikataba yetu inasema kwamba hata tukitoka utakiwi huyu hataki kutoa siri zangu meneja, wala mimi sitaki kutoa siri zake. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinastahili kwenda public, lakini kuna baadhi ya vitu havitaki kwenda. Kwa hiyo mimi hata nikigombana na msanii, let's say kama kuna vitu tutaongea kwenye matatizo yetu, ila kuna vitu never siwezi kuvizungumza.
Unamzungumziaje Ibra? Ushauri kwa Ibra.
Sijajua kwa upande wao, lakini mimi nasema tunabidi tujifunze kuwa na mipaka ya kuzungumza. Kuzungumza ni kubaya sana. Tuachieni sisi hapo, ujue malopolopo, si ujue, unajua wazee wa malalamiko. Tuachieni sisi kuzungumza kubaya. Kuna option hizi mbili. Unaweza ukakosea au ukapatia. Sasa bora upatie kuliko ukikosea. Unanielewa? Kwa hiyo sisi hapa, sisi wazee wa kulalamika tuna mipaka. Yaani mimi sasa hivi ukinihoji hapa kwenye interview, tayari nilikuwa nakuja tu kuongea na wewe, kuna vitu tayari nimeshavicategorize kwamba hivi havitasikika kwenye interview. Tunaweza hata tukaviongea offline, ila hapa huwezi kuvisikia. Ila kuna vitu utavisikia tu. Kwa mfano mimi siwezi kuvumilia ngumi ninapanga kiunoni. Mimi ukinizingua, mimi kama kawaida asubuhi tu, mimi mapema tunaongea. Mimi sinaga kwanza unajua kwa nini naongea? Watu ambao hawaongei ni wabaya, wanaweka vitu moyoni. Baadaye anakuwa na chuki. Mimi nikiongea sina chuki. Mama mimi kunikorofisha, sijui umeniambia nini nini, mimi nikija hapa mimi nakumwagia tu. Hadharani kama tunapishana tupishane, maisha yaendelee. Na baadaye nikishaongea tunakuwa tuna beef. Yaani siwezi kukuona nikawa nakuchukia eti yeye nana na kuona sijui takataka, hamna. Sishaongea, lakini nikiwa na machungu yako moyoni, umenidhulumu hela, sijui umenibia msanii, sijui vyote viko kwenye moyo. Au matatizo ndo nashangaa siku mtu kitu kidogo mipovu inamtoka, kumbe akahifadhi mambo kibao. Sasa mimi ukinizingua nakupa tu black and white, bwana sikiliza ndugu yangu, umemwaga mboga yangu, ugali hauliki.
Okay, Badloso bwana, kuna story ambazo nazipata kutoka kwa wadau wa muziki. Wanasema kwamba wasanii wa Singeli wakifanya challenge zao TikTok zinatembea sana, tofauti na YouTube wanakuwa watembei na haiwapi kuendelea kimaisha. Ni kwa nini TikTok Singeli inafanya vizuri kulinganisha na YouTube?
Aina mashabiki wao.
Okay.
Mashabiki wao ujue ni Waswahilini sana. Wanapenda sana TikTok. Ndio maana unaona hata mashabiki wengi wa Singeli kwa kuta Instagram asilimia kubwa sio sana, ila wengi wapo TikTok kwa sababu ndio sehemu yao. Sasa tunavyoona watu wa Bongo Flava labda nini wanaitumia sana Instagram kuliko TikTok.
TikTok.
Ndio iko hivyo. Kwa hiyo wana dunia yao nyingine, wacheni na trend tu, wana hamna noma.
Okay. Okay. Wewe ni kiwanda cha Singeli, naweza nikasema hivyo.
Yeah.
Una mikakati gani ya kuhakikisha mpaka washua wanaanza sasa kuifuatilia, na maanisha watu wa Instagram, YouTube, ili tupate chochote kitu, tuishi kistaa kinyamwezi kinamna hiyo?
Udifferentiate kati ya maisha ya uhalisia ulipotoka mziki wa Singeli mtaani na maisha ya biashara. Ndio maana leo ukiwaona wa moto wana dress kama mastaa wa Bongo Flava au hata zaidi.
Ukimwona Form 7 na wamuita Travis Scott wa Singeli, si unamuona?
Yeah.
Mnyamwezi ananukia muda wote, kapendeza nini, wadogo zako wanasumbua DM, lazima iwe hivyo yani. Hiyo ndo tofauti. Ile mambo ya Singeli zamani unamuita msanii anakuja na ndala unamdharau. Yani anaweza, lakini sasa akaja na ndala, akaja mchafu. Umeelewa? Sasa tukitengeneza hiyo, afu tukitengeneza mindset, ma workshop, manini, wanakuwa na vitu vingi vizuri vya kistaarabu kichwani. Game inaenda. Ndio maana hata leo ukiongea na Moto Music unajifeel tu kama unaongea na Nandy, unaongea na mtu mwingine yote, yani wako cool, yani unaona kabisa yani mindset zao zimetulia, wanaongea kistar.
Yes, of course.
Yeah.
Okay, BADLOSO, sisi tumalize, naomba uzungumze na fansi wako wa Bad Gang, si ndio eh? Yes, zungumza nao kidogo and then tufunge.
Bwana International Gang, mimi naomba sana mashabiki zangu wawasapoti wasanii wangu wote naofanya nao kazi. Umeelewa? Moto Music, Form 7, Macho Kitengo na wengine ambao nitawaleta, Rush Talent, ndugu yetu hivyo, kwa sababu mashabiki ndio kila kitu. Bila nyie hakuna hawa. Nyie ndio mabosi zetu, ndio maana.